Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Ndani ya Tanzania mambo hayakwishi. Mambo ya Tanzania litaisha hili, litakuja hili. Hili ndo soka la bongo bwana. Siku ya jana klabu ya Dar es Salaam Africans waliandika barua kupitia ukurasa wa Instagram haswa kuhusiana na kesi ya Bernard Morrison. Mambo mengi yakawa yamezungumzwa kuhusiana na kesi hiyo, lakini afisa habari ndani ya klabu ya Simba Haji Sunday Manara pia kwa upande wake ameweza kurejibia hilo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Haji Sunday Manara ameposti barua ambayo aliiandika Yanga kupitia ukurasa wao wa Instagram. Barua hii ambayo klabu ya Yanga ilikuwa imeandika hivi, tuweze pia kuinukuu tuweze kufahamu. Taarifa kwa umma. Klabu ya Yanga inapenda kuwaarifu wanachama, wapenzi, mashabiki juu ya maendeleo ya kesi dhidi ya Bernard Morrison ambayo inaendelea kwenye mahakama ya usuluhishi wa michezo CAS. Kwa mujibu wa sheria na taratibu za uendeshaji wa mashauri katika mahakama hiyo, klabu hairuhusiwi kuelezea mwenendo wa kesi mpaka kesi itakapotolewa maamuzi. Hata hivyo, Yanga inapenda kuwataarifu wanachama, mashabiki na wapenzi wake kwamba kilichochelewesha kuanza kusikilizwa kesi hiyo ni pingamizi la awali la mamlaka ya CAS kusikiliza rufaa hiyo lililowekwa na mjibu wa rufani Bernard Morrison likitaka kesi hiyo irudishwe chini. Baada ya mahakama hiyo kusikiliza hoja za pande mbili juu ya pingamizi hilo, CAS imelitupilia mbali pingamizi hilo la Morrison, hivyo itaanza rasmi kusikiliza kesi ya msingi kuanzia tarehe 2 mwezi Juni 2021. Klabu inapenda kuwatoa wasiwasi wanachama, wapenzi na mashabiki wake kwamba inaendelea kupambania haki zake mpaka haki itendeke, na klabu itawafahamisha wanachama, wapenzi na mashabiki wake maamuzi yatakayotolewa na mahakama hiyo. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2021. Hiyo ilikuwa ni barua kwa upande wa Yanga ambayo aliitoa. Sasa afisa habari ndani ya klabu ya Simba Haji Sunday Manara ameiposti kupitia ukurasa wake Instagram na ameandika maneno haya: swali kwa utopolo, kwa nini kila Bernard Morrison anapofunga lazima muibue hii kesi yenu ya kibagumashi isiyoisha? Huu tuuite nini? Muhaho, mcheche, kitete au roho ya kisununu? Badala ya kutumia muda wenu kuimarisha timu la kuungaunga kutwa kuhangaika na Morrison. Shamon. Hayo ndiyo ambayo pia ameandika Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake Instagram. Swala la Bernard Morrison pamoja na Yanga kuhusiana na kesi ya CAS, tayari CAS walitupilia mbali, lakini bado Yanga wamesimama pale pale. Lakini kila pale Bernard Morrison anavyofanya vizuri ndivyo Yanga ambavyo wanakuja wanaibua kesi hii. Kwa upande wako unafikiri ni kwa nini? Na haya ambayo pia Haji Sunday Manara amezungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram, umeyaona kwa sura ya kiaina gani kwa kile ambacho kinaendelea kati ya Yanga pamoja na Bernard Morrison, lakini pia Simba, lakini pia CAS, lakini pia TFF, ya maana kwamba kesi hii inapita sehemu mbalimbali, na ndio maana unaona mambo haya yanakuja baadaye, yanaibuka baadaye, yanatokea. Mimi naitwa Chicharito JR. Hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.